Mtazamaji wa Bongo Headlines, siku kubwa iliyokuwa imesubiriwa hatimaye leo imetimia. Ni Yanga dhidi ya Silver Striker. Je, Yanga wanapindua meza nyumbani? Nipo na Eliza hapa aweze kujidadavua. Je, Yanga anapita? Maana jana Azam baada ya kufuzu kwenda hatua ya makundi kaanza kulinga, anasema kwamba kuna mmoja akifunga goli moja apite anabaki nyumbani. Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Siku imewadia leo.
Tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu.
Ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Naenda kupindua meza.
Tunaondoka nayo kabisa, tunaipindua yani sasa tuipindua afu tuiache hapo hapo. Ile tunaibeba tunaondoka nayo. Tunaondoka nayo. Yaani hapa si tuko njiani, tunaelekea makundi. Sasa naona njiani kuna foleni. Ili tuweze kufika ni lazima foleni ipungue. Kwa hiyo ndo tuko tumepanga foleni ili mataa yaruhusu tuweze kuelekea tunakoelekea.
Foleni ili mataa ya uruhusu. Mbele yako ni mfupa mgumu uliokushinda kule Malawi. Unakuja hapa Tanzania, utaweza kuutafuna mfupa huo? Naizungumzia Silver Strikers. Wamesema kwamba waza wamekuja wanalinga, wanavimba, eh? Wameshuka airport wanacheza mapiano. Au ogopi?
Ni jadi ya kila mpinzani anayekutana na Young Africans pale tu anapokuwa amepata matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo akija hapa lazima anajimwamba fai. CR Belouizdad alifanya hivyo. Kuna timu moja pia kutoka Tunisia ilifanya hivyo, ilitufunga goli 2 kwao, wakaja wanajimwamba fai. Mwisho wa siku wakabaki wanatafuta msaafu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunachokihitaji ni magoli 2 bila, magoli 3, na akileta dharau sana tunamgonga goli 8 ili tuwe na uhakika wa kwenda makundi. Ni kutuma salamu, tujaze uwanja, kuweza kuwapigia kelele wachezaji wetu, kuhakikisha wanatafuta matokeo yatakayotufanya sisi kwenda hatua ya makundi. Tunaye mchezaji ambaye amequalify kwenda kucheza kombe la dunia. Hawezi kujisikia vyema akienda kucheza kombe la dunia ili hali timu yake iko inasubiri nyumbani. Lazima anatoka kucheza michuano ya kimataifa ya ligi, anaenda kucheza kombe la dunia Marekani.
Sawa. Mashabiki wameonekana mpaka muda huu wamejitokeza kwa wingi. Mpaka watu wameanza kuwatia hofu. Wewe unauzungumziaje kwanza mwitikio wa wananchi hapa Benjamin Mkapa?
Yaani itakuwa nzuri zaidi kama uwanja utajaa na wengine wakakaa kwenye uwanja mdogo wakawekewa TV. Sababu ni moja, kuwashinikiza wachezaji. Hatujaja hapa bure, hatujaja kuwaangalia. Tumekuja kuhitaji matokeo yatakayotupeleka hatua ya makundi sisi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mnahitaji mjaze uwanja wa Mkapa lakini na uwanja mwingine wa Uhuru ujae.
Swadakta kabisa. Kwa sababu bosi hajawahi kufeli. Bosi hana maneno mengi. Amesema kiingilio bure, ametupatia tiketi na pilau lipo bure. Na mshauri bosi atuwekee na ugali wa mtama, sisi tusiokula pilau. Ugali nyama choma yenye kichuli ndani yake. Sisi tusiokula pilau tuweze kujimuvuzisha na ugali wa mtama. Ugali mwekundu Dar es Salaam wanaita. Ili tuendelee kuwakera watu. Unajua kuna watu hawajapenda Yanga kuingia bure. Yanga sio timu maskini. Tanzania hii timu yenye thamani, klabu yenye thamani ya bilioni 100 haiwezi kuwa na viingilio vya ajabu ajabu ipelekee mashabiki washindwe kuja uwanjani kwa wakati kisa tu kiingilio. Wao wana kila sababu ya kuweka viingilio kwa sababu wanadaiwa na kafu. Mashabiki wao ni wakorofi, mashabiki wa kafu ni wakorofi, kutofautisha na sisi mashabiki wa FIFA. Huwezi kukuta shabiki wa FIFA anafanya ukorofi wa kung'oa viti, wa kutukana viongozi wa kafu, wa kutukana viongozi wa FIFA. Lazima tujivunie kiongozi wetu, tujivunie viongozi wetu, tujivunie na bosi wetu. Hujawahi kusikia akijitokeza mtandaoni akisema anaingia hasara. Hujawahi kusikia akisema neno lolote, vyake vitendo. Ukimuuliza una nini cha kusema, anakuambia Yanga bingwa. Tumekuja kumuunga mkono, kauli yake iendelee kusurvive.
Kauli yake
Ya Yanga bingwa iendelee kusurvive.
leo unaibuka na ubingwa.
Sasa unadhani ili uweze kufika fainali na uweze kubeba ubingwa ni lazima uipite hii foleni ambayo mataa yamezuia, ila muda ukifika mataa yanaruhusu, watu wanapita wanaenda kuutafuta ubingwa.
Huu ni mfupa mgumu uliokushinda kule Malawi. Leo nini kinakupa jeuri kwamba unaenda kushinda mbele ya mtu aliyekushinda kule?
Nikiangalia performance yao ya kule nyumbani kwao Ndiyo inayofanya mimi niwe na jeuri kwamba performance yao walioionyesha kule ilikuwa ni performance ya hali ya chini sana ukilinganisha na performance ya wachezaji wa Young Africans. Ilikuwa ni performance ya juu, na kila mchezaji wa Young Africans anajua umuhimu wa hii mechi, anajua umuhimu wa matokeo, anajua akiipoteza hii mechi hatoweza kupata nafasi nyingine ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu, maybe mpaka msimu ujao. Lakini kwa msimu huu wakiipoteza hii nafasi, maana yake watakuwa hawana nafasi nyingine ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Ikitokea sasa leo haujapata matokeo, nani wa kulaumiwa?
Sijaja na kauli ya ikitokea. Mimi nimekuja na kauli ya Yanga anaelekea makundi.
Kwa nini? Inaweza ikatokea.
Kwa sababu mimi siwezi, yani mimi huwa siashumu. Mimi huwa naishi kwenye majibu ya uhalisia. Umeelewa? Hakuna cha kutokea, hakuna majibu ya naashumu, hakuna majibu ya ikitokea, hakuna majibu ya labda ya labda. Kuna majibu yaliyonyooka. Young Africans anaelekea makundi.
Kuna mtu huko anawaombea mtoke nyota abaki peke yake.
Hiyo ni kawaida yake, hajawahi kuwa na maombi mazuri dhidi ya Young Africans. Sio kwenye michuano ya ligi, sio kwenye michuano ya kimataifa.
Hajawahi?
Hajawahi kuwa na maombi mazuri dhidi ya Young Africans, sio kwenye michuano ya ligi, sio kwenye michuano ya kimataifa.
Sasa nini unapenda kumwambia? Nini unaweza ukamwambia huyu anayesema kwamba timu zote zitoke, japo tunajua Azam ashafuzu tayari, zimebaki timu tatu. Anataka mtoke, hizi zilizobaki zitoke, hasa Yanga atoke, wabaki peke yao. Nini unaweza kumwambia?
Aongeze maombi.
Ongeze?
Na Mungu hajawahi kupokea maombi mawili tofauti kwa wakati mmoja.
Mungu hajawahi?
Kupokea maombi mawili tofauti kwa wakati mmoja.
Ombi gani na ombi gani hao?
Tukutane uwanjani.
Ah, Eliza. Okay, sawa. Kwa kumalizia, tuzungumzie sasa kiufundi. Unahisi kwamba leo mchezo wa leo na kikosi chako cha Young Africa kitakuwa na mabadiliko kiasi gani kutoka kwenye ule mchezo wa mwisho uliomalizika pale uliopigwa pale Malawi?
Mimi naamini kikosi hakitakuwa na mabadiliko, ila mabadiliko yatakayokuwepo ni wachezaji utakavyoona wanashambulia kwa kasi kwenda kwenye eneo la mpinzani, kwa sababu hawajapewa nafasi ya kudefense, wanapewa nafasi ya kushambulia. Hatupo kwa ajili ya kupaki basi, tupo kwa ajili ya kushambulia muda wote. Ni vile ambavyo mwalimu atakuwa amewatreat wachezaji, amewahamasisha kwamba tunashambulia wote, tunarudi wote. Hautaona mabadiliko yoyote yale tofauti na mabadiliko ya uwanjani, speed reaction ya wachezaji.
Kwamba kwa wiki moja hii ambayo Patrick Mabedi amekuwa na timu kama kocha caretaker, anaweza akawa kuna kitu amekiongeza kwenye timu
Nakwambia hivi, hautaona mabadiliko yoyote tofauti na mabadiliko ya kuhamasisha mchezaji kureact anapopoteza mpira na kureact anapokuwa na mpira. Nini akifanye kwa wakati, nini asikifanye anapokuwa na mpira na anapokuwa hana mpira. Ni kuwa utaona mabadiliko ya wachezaji, speed reaction yao na akili yao inazungumza nini na mwili wao unazungumza nini pale wanapokuwa na mpira. Mwili unazungumza nini, akili inazungumza nini pale wanapokuwa wamepoteza mpira. Ndicho kitu utakachoenda kukiona ambacho kitakuwa ni tofauti sana na timu alivyokuwa nayo Romain Folz.
leo? Ngapi?
Kuanzia goli 2-0 mpaka 3, hiyo tu. Ila wakiwa na mdomo goli 6 mpaka 8 zitawahusu.
Shukrani sana.
Karibu.